Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo mkubwa wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya wana Nkulukumbi, wana Kagera, KAGERA Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Simba wakiwa katika uwanja wa Uhuru kama uwanja nyumbani wanavyotumia, wamepata ushindi wa mabao 3-0 na mabao ya kufungwa na Saido Ntibazonkiza kupitia mkwaju wa penalty ambao umerudiwa mara mbili, lakini pia bao la pili likafungwa na Sadio Kanouté na bao la tatu likafungwa na Living Legend Jean Rafael Boko, na mchezo kumalizika kwa timu ya Simba kupata ushindi wa mabao 3-0 na pointi 3 safi kabisa katika uwanja wa Uhuru. Lakini malalamiko mengi kwa dakika 45 za kwanza ni ule mkwaju wa penalty ambao Saido Ntibazonkiza amekwanguliwa katika boksi la 18, na baada ya hapo Simba wakapata penalty na penalty hiyo imepigwa, goalkeeper akawa ameiondosha, kisha penalty hiyo ikarudiwa. Mwanzo wengi walisema kwamba goalkeeper aliondoka langoni na miguu yote miwili, yani alisogea mbele kabla ya mpira, ndio maana penalty ikarudiwa, na wengine wakasema kwamba wachezaji wameingia uwanjani, lakini wengine wamesema Simba wamebebwa katika mchezo huo, ndio maana wamerudiwa penalty, na ndio maana penalty hiyo imerudiwa, na wengine wanasema kurudiwa kwa penalty ile ndio imewapa Simba nguvu kuweza kupata ushindi, kwa hiyo Simba wanabebwa. Mchezo ni huo na dakika 45 ndio hizo. Usisahau Simba na Yanga ni timu ambazo zinapishana michezo, lakini zinapishana pointi chache sana, zinapishana pointi chache sana. Kila timu ikishinda michezo yake tunaweza kusema kwamba Simba na Yanga zitakuwa zinazidiana pointi 2, na hapo ni kabla ya michezo ya marejeano. Kwa chochote kinawezekana katika football, na kama tunavyofahamu kwamba hawa ni watani wa jadi, lazima kila mmoja aweze kuwa proud na timu yake, kila mmoja lazima aweze kuisifia timu yake. Lakini kwa upande wa performance, siku ya leo Simba wamecheza vizuri, wamecheza vizuri sana, wameonyesha uwezo mkubwa sana katika dakika zote za mchezo, naweza nikasema hivyo. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa upande wa Yanga, naye kama kawaida huwa ashindi kusema kitu juu ya Simba na jinsi ambavyo marefali huwa wanawabeba Simba. Yeye anasema kwamba Simba wanaibeba, Simba inabebwa na marefari, ushindi wake ni wa chupri chupri, yani bila marefari kufanya namna, Simba Sports Club haiwezi kupata ushindi. Na leo Simba wamepata ushindi mnono, ushindi wa mabao 3 safi kabisa katika dakika 45 za kwanza wakiibuka na bao 1, na katika dakika 45 za kipindi cha pili wakiibuka na mabao 2, jumla mabao 3-0. Unazungumziaje dakika 90 zote za mchezo na ushindi wa leo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar? Share kwenye upande comment ya comment section. See you next time. Bye bye.